Huku viongozi mbalimbali nchini pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali yakiendelea kupigana vikali na utumizi wa mihadarati.
Nkuhokerwa mudate matsowa nago mwenyase yoyo.
Mkewe naibu rais Mchungaji Dorcas Gachagua amewarai wazazi kuwalea na kuwafunza wanao maadili mema na hasa ambayo yatawasaidia kujiepusha na utumizi wa dawa za kulevya wakati wanapotangamana katika sehemu mbalimbali.
Tuchukue hii kama jukumu letu kuangalia na kusomesha watoto wetu tabia mzuri. Tunapowazaa ndio wasiwe ndio hao wanajiingisha kwa mihadarati, ndio hao ni watu wa pombe, wamegoka, wa bangi, na unakuta tena unaletewa mtu ambao sasa ni kilema, hautafanya kazi siku ingine.
Sisi tuna jukumu kama wazazi ya kuhakikisha hawa watoto wetu wanapata ile elimu, lakini tunaona ya kwamba wazazi wengi tumetelekeza majukumu yetu kama wazazi.
Imebainika wazi kuwa idadi kubwa ya watoto wa kiume wanazuiliwa gerezani kutokana na makosa yanayochangiwa na uraibu wa dawa za kulevya, hasa dhuluma za kijinsia na pia ubakaji wa watoto wachanga.
Na ni huzuni sana kama mama nikienda nakuta watoto wadogo wameenda huko ndani, wamewekwa kwa jela kwa sababu ya defilement. Na hii kitu inatokana na hii mambo ya madawa ya kulevya, kwa sababu kama kichwa chako hakiko timamu, unakutana na msichana hata ni dada yako, hata hujui ni nani, alafu unashikwa unawekwa ndani miaka 20, miaka 50, na maisha na mambo yako inaisha.
Na ujue hawa ndio vijana ambao tunategemea wawe viongozi wa kesho. Hawa ndio vijana ambao tunategemea wakuwe wazazi.
Aidha, vijana waliozamia katika uraibu wa mihadarati na wanaokusudia kujiingiza katika uraibu huo wametakiwa kubadilisha mienendo yao, kwani sio vyema vijana wa umri mdogo kuendelea kuangamia kila kuchao.
Kama mama ningewasihi vijana wangu, badilisheni mawazo na tabia ndio muweze kuishi. Ningetaka muishi maisha marefu ndio muweze kutuangalia kama kina mama. Na ni vibaya sana kila siku mimi kama pasta ninaenda ninazika watoto wangu. Unakuta mama amezika mtoto wa kwanza juu ya hii mihadarati, mwingine juu ya HIV kwa sababu alikunywa alafu akapata maradhi tena amekufa.
Mchungaji Dorcas aidha ameahidi juhudi za serikali kuendelea kupambana na mihadarati sio tu katika maeneo sugu bali kote nchini ili kuhakikisha na kufanikisha maisha mema kwa kizazi kijacho.
We are going to cover the entire nation in the next few months. Those ambassadors will push this message and campaign against alcohol and drug abuse to homes, to the communities and societies around them. We want a drug-free youth and a sober nation.
Fredrick Wambua, Undugu TV.